Hello, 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 wasikilizaji wa Radio 254, welcome to Hustle MTAANI. Ne, mnajua nini tunafanyanga Hustle MTAANI? Tunakuletea wana biashara wenye wanafanya biashara zao, wanatuelezea ni nini wanafanyanga. Na wewe kama uko pale nje unataka tuweze kukuleta katika show yetu, tu inbox pale kwa social media yetu, Facebook, Instagram, TikTok, kila mahali. Tutakuja mtaa yako utuelezee venye unafanya biashara. Leo nimetembea mtaani nikapatana na mwana biashara moja. Ningependa ajiintroduce mwenyewe, atuambie chenye anafanya, alianza aje. At least ita inspire one of you pale outside. Habari ndugu?
Mzuri sana.
Haya, kwa majina tunakuita aje, unaweza jiintroduce wasikilizaji wetu wakujue?
Mimi naitwa Benny Omoyo.
Aha.
Yeah.
Haya, Penny Moyo, unafanya hustle yako ni gani?
Mi asuri yangu mi nauzanga viazi.
Mhm.
Yeah.
Ah, na hii nini ya viazi, ulianzanga aje?
Hii nini ya viazi, mi nilianzanga wakati nionanga hapa nje, hatukuwa na sikuwa na otherwise.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najaribu kuzunguka huku na huku, kutafuta kazi.
Mhm. Mhm.
But mtu anakuambia kuja kesho, kuja next week.
Mhm. Mhm.
Mara wengine ni hongo.
Mhm.
Sasa nikaona tu ni heri nianze na hii project yangu ya kuuza viazi.
Mhm.
Ili kujimudu kimaisha.
Mhm.
Eh.
Haya, ni nini saa haswa iliweza kukusukuma zaidi hadi ukasema he, nahitaji kuendelea na hii biashara yangu ya viazi na nahitaji kuanza?
Wacha niseme, cause niliona hapa nje kuna kuhangaika kwingi sana.
Mhm. Mhm.
Nikaona ni heri hata nianze ka business kangu kadogo, ili angalau hata kama mwezi wa siku nikipata hata kama ni 200 itakuwa inani support.
Mhm. Mhm. Na kusupport kidogo.
Eh.
Haya, na unaweza ambia wasikilizaji wetu roughly ulianza hii biashara na pesa ngapi?
Yeah. Acha niseme nilianza na 80,000.
Aha.
Yeah.
8,000.
8,000.
Hiyo ni pesa mingi bwana. Hiyo ni pesa mingi sana.
Eh.
Alafu unaweza tuambia roughly viazi yako unauzanga price aje, unauzanga kiwango kigani, at least ndio watu wajue.
Sasa kama saizi kasuku ni viazi ya pesa kidogo kabisa tunapima kuanzia 50 na kuna kasuku ya 100 na 180 na 700.
Mhm. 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 Mhm.
Eh.
Haya. Haya, unaweza elezea wasikilizaji wetu part of the challenges zenye unapitia na makastoma wako ni kama gani?
Eh. Challenges in case kama stock yenye nilifungua leo, in case ikilala kesho yake unajua sasa itakuwa fresh.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa unapata inaharakati mnasumbuana na customer, anakwambia si fresh.
Mhm. Mhm.
Na ukipata mingi mingi zimekatakatwa, makastoma wengi huwa hawanunui.
Mhm. Hawanunui.
Eh, eh,
Eh. Haya. Ushawahi uzia customer mmoja viazi akaenda nazo na akarudi akilalamika siku moja?
eh, eh, wengi sana.
Ilikuwanga ni shida gani yenye ilifanya akarudisha?
Maybe kuna zingine unapata zimekatakatwa, zingine maybe zimeoza, zingine unaweza chonga ndani upate ni mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa in case customer akirudi, lazima ni accept nimupimie waru zingine.
Mhm. Mhm.
Eh.
Haya, na customer feedback unaweza tupatia ile feedback yenye customer yenye amewahi kupatia mzuri sana akakwambia nyewe umenichenga, ni gani alikwambia aje?
Yeah. Hebu rudia, sijakuelewa swali.
Maybe kuna customer mmoja umewahi muuzia viazi enyewe akaritika akasema enyewe umeniuzia viazi mzuri.
Eh. Eh. Eh.
Aliwahi rudi akakwambia kitu yoyote?
Aliwahi rudi akaniambia, wacha niseme in case customer akirudi kuniambia hizi waru zako ni mzuri, maybe unajua kuna waru zingine mtu ukichonga zinaivanga haraka, ni waru smart na ni size kubwa na ni size kubwa zile za kuchonga haraka haraka.
Mhm. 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 Mhm.
Eh.
Haya, very nice, very nice. Haya, hivi viazi yako unaweza tuelezea unaipatanga aje mpaka ifikie hapo ukuje kuiuza?
Sasa hizi viazi zangu mimi natoanga Mturwa.
Mhm. Mhm.
Asubuhi narauka, naenda Mturwa, nanunua, naweka gari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inaniletea mpaka mahali nataka.
Mhm.
Tena kutoka hapo ndio naanza kuzipangaiza mdogo mdogo.
Mhm.
Eh.
Haya, kuna siku umewahi uza ukaenda loss yenyewe ukasema he, leo nimeuza hasara kabisa. Ni siku gani na ulienda loss ya pesa ngapi?
Wacha niseme hii kazi ya viazi huwa inakuanga na challenges mingi sana.
Mhm. Mhm.
Cause kuna siku zingine unaweza uza upate at the end of the day uko na negative.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata pesa ya stoki hakuna. Maybe saa zingine inaweza toa pesa ya stoki juu juu. Saa zingine inaweza toa kakitu juu. Lakini sasa ni kung'ang'ana.
Haya, hiyo siku ulienda hasara ya pesa ngapi ukituambia roughly?
Acha niseme around 400.
400 per day. Na kuna siku umewahi uza ukasema enyewe Mungu umefungua milango. Uliuza ukatengeneza pesa ngapi kwa siku?
Faida. Wacha niseme 700.
700. Hey, very nice, very nice. Wee, hiyo ni very challenging. Haya, sasa kuna kijana mwenye anasikiliza hii show, ako pale nje na angeweza kupenda, maybe amekaa pale ametulia, hana kitu ya kufanya. Nataka umpatie neno moja.
Mimi sasa vijana wenye wako nje, mimi kitu peke yake naweza wa advise wasisinde wakikaa kwa nyumba, wacha watoke mtaani. Kazi ni mingi ya kufanya. Hii maisha saizi lazima mtu uwaso, lazima ujitume kwa njia yeyote tu ili kujimudu kimaisha.
Lazima ujitume. Yote. Yes.
Mimi ningeambia vijana huku nje wajitokeze kwa wingi, kuna kazi mingi huko nje. Hata usipouza viazi unaweza uza matunda, angalau kupata pesa ya kujimudu kimaisha hapa Nairobi.
Haya. Haya, sawa. Sasa nataka uambie kitu moja serikali. Si unaona venye vitu zimepanda hata wewe.
Hata mimi naona sana zaidi.
Tuma direct message kwa government. Waambie kitu moja.
Mimi
Hata usiwaambie kitu moja, waambie mbili ama tatu ama nne.
ningeomba serikali sana sana youth empowerment. At least wajaribu kutuangalia. Na kitu ingine ya pili, bei ya mafuta. Bei ya mafuta nayo imechangia waru kupanda bei. Kitu ingine ya tatu, uchumi. Uchumi ni mbaya.
Uchumi ni mbaya kabisa.
Uchumi ni mbaya kabisa. Tungeomba serikali ijaribu kuangalia hiyo mambo matatu, angalau itusaidie.
Itengeneze hiyo maneno.
Itengeneze hiyo maneno.
Haya, hiyo direct imefika direct kwa serikali. Haya, nataka uambie watu mahali unapatikana. Kama uko free unaweza share namba yako. Maybe kuna mtu anasikiliza hii show na maybe angehitaji viazi na kwa around feta. Umwelezee mahali uko na upeane namba yako.
Mimi kazi yangu nafanyia fedha karibu na Wycon Supermarket. Huku ndio nafanyianga kazi. Customer yote mwenye anataka waru, mimi huwa napatikananga huku.
Kama uko free wapatie hata namba ya simu.
0791 291 786. Acha nirudie 0791 291 786.
Haya. Very nice. Nimeshukuru sana ndugu yangu. Umechiongelea. Mwenye itasaidia pale nje si itamsaidia, si ndio?
Itamsaidia.
Venye tunasemanga pastor akienda kuhubiri mwenye masikio ataokoka akitaka, si ndio? Haya, thank you very much watu wangu, nashukuru kwa kutune in to Hustle Mtaani. Nimekuwa wako Chief Inspector Bosire Murume ndani ya nyumba. See you tomorrow, same time, same place. Goodbye.